Nakuita nani bwana?
Mimi naitwa Brown Stanley Chababa, kwa jina maarufu natambulika kama Makaveli.
Tokea wapi hiyo?
Natokea Dar es Salaam, tawi la Kariakoo gerezani.
Wanangu sana hao. Vipi game ya leo unaionaje hapa Jamhuri?
Game ya leo ni game tu kama zile game nyingine zilizopita, na kilichopo katika siku ya leo sisi tumekuja kuhakikisha kwamba kile ambacho tulichokidhamiria kwenye ligi hii kwa msimu huu tunakwenda kukikamilisha kwa utimilifu wake vile unavyotakikana. Ni kweli imekuwa na presha kubwa sana masikioni mwa watu, midomoni mwa watu, na hasa kwa hao wenzetu wa upande wa pili, lakini sisi the way tulivyojipanga na timu yetu, the way tunavyocheza na hao wapinzani wetu tunawaheshimu, lakini hawatakuwa na uwezo wa kuweza kutuzuia katika lile ambalo tunalohitaji kuja kulifanya siku ya leo. Na tumekuja kwa lengo moja tu, kuja kuchukua pointi zetu tatu ili mambo mengine yaendelee, tuweze kukaribisha ubingwa wetu kwa amani mustarehe kabisa.
Pressure kana kuwa ni kubwa sana kwa Yanga sasa hivi baada ya sare tatu mfululizo zimebaki alama 8. Kama mkitoa sare leo tena zinazidi kupungua, pressure inazidi kuongezeka. Hii haipelekei kuona kwamba sasa hivi Yanga kama mshaanza unyonge ushaanza sasa mwishoni mwishoni huku ndio unyonge ushaanza kuona.
Kufikia hapo kuwa kwenye alama 8 ni sehemu tu ya mpira. That's the part of the football ndani ya dakika 90. Lakini ninachoweza kukuhakikishia ndugu mwandishi ni kwamba mechi hii ya leo tumeichukua kwa uzito mkubwa sana. Ni kama zile mechi ambazo tayari zilishawahi kupita kwenye mzunguko huu wa kwanza na hata huu wa pili pia, na kuhakikishia kwamba hii mechi ni kweli ina pressure, lakini pressure iliyokuwepo itabaki tu kuwa nje kwa mashabiki na wakereketwa wadau, lakini ndani ya uwanja kupitia kwamba hii pressure hakuna, wenyewe wanakwenda tu kucheza kama mchezo tu wa kawaida, na nakuhakikishia au nawahakikishia wana michezo wote Tanzania nzima na East Africa hata duniani pamoja na hasa wale wapenzi wa Yanga kwamba leo ni lazima tutatetema. Leo ni lazima tutatetema. Kwa maana hiyo wasio na wasiwasi popote walipo, yani wajimwambafai tu. Haya maneno ambayo yanaendelea kwenye mitandao, mitaani, kwenye vijiwe vyetu vya kahawa, kwenye vijiwe nongwa, haya ni maneno ambayo yapo tu, hata kwenye kanga yapo, lakini ukweli ni kwamba kizuri huwa kinajiuza, kibaya kinajitembeza. Yanga tuko vizuri, tuko vizuri kweli kweli mwaka huu, na kweli tumedhamiria kwenda kulitimiza lile ambalo tuloliandaa toka awali tunaanza ligi na mpaka tutakwenda kulimaliza hii, na ninawahakikishia tena kwamba hawa wenzetu wachonga ngenga, wazee wa chupli chupli, kwamba msimu huu hawatakuja kuipata nafasi ya kukaa juu pale hata kwa sekunde moja, na watakuja kuweka historia ya kwamba ligi hii inaanza mpaka inaisha, wao hawatoka juu. Kwa the way wanavyocheza, naamini wanacheza mpira mzuri sana, nafasi yao ya pili hakuna wa kuwatoa. Katika hilo naamini sana, na ninajimwamba fai popote pale ninao uwezo wa kulisema hilo.
Nashukuru sana. Wewe unasemaje brother?
Mimi sina maneno.
Zaidi ya
Mimi zaidi ya leo kwenda kushinda pointi 3. Hatuna mjadala.
pointi 3. Pointi 3 muhimu. Mechi tatu mfululizo.
Muhimu kabisa. Mnajua draw 3 ni katika moja ya michezo ambayo katika mpira hayo ni matokeo ya kawaida. Sawa bwana. Sasa hao wenzetu wameshinda mechi mbili, wasema ushindi wa mfululizo. Hivi ushindi mara mbili, ushindi wa mfululizo. Hivyo wajiuliza hawa watu wana akili timamu? Jibu unaweza kupata kwamba hawana. Kuna yule mwandishi wa habari ambaye sisi tunajua ni mwanetu. Yule ni mwanetu, ameenda pale wa pili kama alivyokuwa Manara, ametoka Yanga, kazaliwa Yanga, kakulia Yanga, sawa bwana, na akaenda kule kwa ajili ya maslahi. Sawa bwana, na leo ndicho anachokifanya mdogo wangu bwana Ahmed Ally. Tunamjua ni Yanga toka zamani. Pale anakuwa wanawadanganya tu. Sasa hebu angalia sasa hivi anachokizungumza. Hivi kama mtu kweli huyu anaitwa Mohamed Mo. Sawa bwana, kwa yale maneno anayozungumzia bwana Ahmed Ally, kwa akili za kawaida wajua kabisa huyu si mwenzangu. Lakini kwa sababu akili zao ni za kushikiwa, basi tuache kama alivyo. Wanasema kwamba hii mechi ni ina attention kubwa. Mimi kwa upande wangu nasema haina attention kubwa.
Ila wao wamefanya kuwa intention kwa sababu wameshinda mechi mbili. Sababu bwana, na sisi tumesuluhu tatu. Lakini hebu waulize hao wamesuluhu ngapi? Hao wamesuluhu tatu, sisi tumesuluhu tatu. Sababu bwana, sababu hao wameshinda moja, sababu bwana, ya pili juzi, sisi tunashinda na leo tutashinda.
Alafu tulipoanzia wapi?
Sababu bwana, kwa hiyo haya maneno wanayozungumzia watu wa upande wa pili, mimi naona ni kujidanganya tu.
Tulipoanzia wapi? Tumeanza na
Kuna yule ndugu yangu, rafiki yangu, simjui ni rafiki yangu, mimi namjua kama rafiki yangu kwa sababu ni mjomba wangu. Narudia hii kauli mara ya pili, niliwahi kuzungumza Azam TV. Ni mjomba wangu kwa upande wa kabila la mama yangu, sawa bwana, yule bwana Bonge. Sawa bwana. Yeye baada ya kuanza kucheza mpira uwanjani, mpira mguuni, yeye anawaza vinyamkela. Sasa unajiuliza mara mbili mbili, hivi huyu mtu yupo kwenye mpira au yupo vinyamkela? Eti sisi uchawi hatununui, sisi uchawi tunatengeneza wenyewe. Hivi ana akili timamu yule? Ninawaambia kila siku wana Simba waelewe hilo kwamba kuna mpira, unajua mpira ni uwekezaji. Yanga sasa hivi tupo katika uwekezaji wa kimichezo. Sababu tunatengeneza timu nzuri, tunawalipa vizuri, sawa bwana, tunaweka kwenye kambi nzuri. Sasa wao sasa hivi baada ya kutengeneza hiyo vitu wanaingilia, wanakimbilia kwenye vinyamkela, kwenye matunguli. Ni kitu ambacho hakipo. Nasema hivi, mwambieni bwana Bonge ni mdogo wangu, mimi namjua, ni dereva bodaboda pale, ana vijana wake wauza korosho pale Chalinze. Ni dereva bodaboda pale Chalinze, na pia ni muuza korosho pale Chalinze, ana vijana wa kuuza korosho pale Chalinze. Ana kibanda chake njia ya Agwata. Sawa bwana, ana kibanda chake njia ya Agwata.
kweli, unajua
Kwa mimi namjua vizuri, mwambie ni mtoto mdogo sana, hana uchawi wa kununua yule. Uchawi wa Chalinze mimi naujua.
kweli imeisha,
Sasa mwambie, mpelekeni ujumbe. Mpelekeni ujumbe. Anachokitafuta kwa na Yanga atakipata. Sawa bwana.
shughuli yake imeisha.
Na dawa yake mpaka sasa hivi inakaribia kuipua. Maana imeshachemka na mpaka inakaribia kuipua.
Bwana,
Sasa watu
maneno haya.
Sasa ayaangalie maneno yake.
wanaibua,
Hii Yanga baba yake anaijua, mama yake anaijua, babu yake anaijua. Kwa hiyo asiangalie yale anayozungumza kwenye vyombo vya habari kwa kumfurahisha Mo. Sawa bwana, au kwa kumfurahisha Try Again, Try Again mimi namjua. Sawa bwana.
hiyo shughuli imeisha,
Kwa hiyo mwambieni. Najua inawezekana kama mnamuogopa kuna kumwambia, lakini mwambieni.
hiyo shughuli imeisha,
Sawa bwana.
Sawa.
Bwana Bonge ni mtoto mdogo sana kwenye tasnia ya michezo. Sisi tunajua michezo yeye bado mdogo. Sawa bwana. Tunacheza na mzee wake na wazee wake, sitaki kuwataja majina kwa hiyo ambaye utakuwa umekosea.
na ajui yupo mzee Selemani
Sawa bwana. Sawa bwana. Hata kuwataja majina, lakini tukiwataja majina, yule mtoto mdogo sana. Kwa hiyo mwambieni bwana Bonge. Yeye mpira wa Simba na Yanga kaujua miaka hii mitatu. Sawa eh? Sisi tunajua msimu mpira wa Simba na Yanga miaka nenda miaka rudi.
promo, yani hiyo ni promo na yani hiyo ni promo.
Nakushukuru sana bwana.
Mimi nashukuru sana kwa hilo, lakini mwambie, mpeni ujumbe huo.